Pana tukio la goalkeeper Musa Kamara pamoja na Fabrice Luamba Ngoma
Ila kisiki hapo mimi sijaposti, ashaposti.
wakitunishiana misuli,
Sasa ehe, kijana yuko Dar es Salaam sasa hivi.
damu ikiwa imechemka. Bwana David Pasco, tuambie wewe ulikuwepo uwanjani. Tukio lile lilianzaje na nini kilitokea?
Tukio la Musa Pinpin Kamara ni tukio ambalo kuna namna ambavyo alifanya makosa ambayo yalikuwa makubwa sana ya kutaka kuigharimu Simba. Tayari wanaongoza bao moja. Kwanza alikuwa na delay, anapoteza muda kuanzisha mashambulizi mpaka ajishauri shauri. Wenzake wanamwambia bwana, hatuna muda, piga mpira tuondoke, lakini ndio hivyo alikuwa anapoteza. Lakini tukio ambalo lilimfanya Fabrice Ngoma wakati wa half time kumfuata na kuzungumza naye ni tukio ambalo ulipigwa mpira ukawa zagaa zagaa katika eneo la Simba pale kwenye penalty area kabisa pale, alafu ukiangalia watu wapo pale, Osama yuko pale, watu wametosha kabisa wa kufanya chochote pale katika ile mechi. Musa Kamara, Mungu amesaidia, amefanikiwa kutoka pale, akasogea hadi karibia na bendera ya kona pale, yuko mwenyewe, alikuwa na uwezo aidha upige ule mpira uende mbali kabisa kule Simba watengeneze shambulizi, ama upige mpira uende mbali kule kwenye jukwaa la saa au la orbit lile la uwanja wa New Amani. Lakini Musa Pinpin Kamara with full of confidence akaurudisha ule mpira kwenye field of play, tena nje ya 18, eneo ambalo ni hatarishi zaidi. Karudisha mpira pale ambako wachezaji wa Simba walikuwa tayari wako separate, yaani tayari walishakuwa wameshaanza kutengeneza movement kwamba Kamara atapiga mpira mbele ili waandae sasa mpango wa kwenda kutengeneza shambulizi. Tayari wameshatoka kwenye ile shape nzuri ya kwenda kutengeneza mashambulizi, wameondoka kwenye shape ya kwenda kuzuia. Kamara karudisha mpira kwenye D pale nje ya 18. Lakini bahati nzuri pia organization ya timu ya RS Berkane haikuwa nzuri, wakashindwa kufanya chochote katika mechi ile pale. Kwa hiyo lilikuwa moja ya tukio baya zaidi katika fainali kubwa kama ile ambayo Simba wamewekeza na mashabiki wamewekeza nafsi zao, alafu unataka kuigharimu timu katika mazingira yale. Fabrice Ngoma ni captain, brother, senior player, mchezaji ambaye hivi tunavyozungumza Fabrice Luamba Ngoma ndio mchezaji mwenye beji ya CAF kabla ya yeye Musa Pinpin Kamara. Kashaenda fainali hizo, kafika fainali dhidi ya Raja Casablanca, AS Vita Club, amecheza Al Hilal Omdurman na rekodi kubwa.
AS Vita,
As a captain anapaswa kuzungumza na yeyote mle ndani. Yaani hata Shabalala anasikiliza ushauri wa Fabrice Luamba Ngoma. Kimafanikio hakuna mtu anamzidi pale Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice anaenda very politely. Yaani ingekuwa labda ameenda Shomari Kapombe, Mluguru yule, lugha gongana. Kamara kiusema ukweli hajui Kiingereza kuokota, hajui. Anajua Kifaransa. Sasa angeenda Kapombe pale, angekuwa labda anambia what is this, what is this, asingemuelewa. Wangeanza kurushiana maneno kwa sababu pengine angekuwa hamuelewi. Lakini ameenda Fabrice Luamba Ngoma ambaye anaongea Kifaransa vizuri kabisa, anamuelewesha tu pale. Tena tukio lile ndio Fabrice alienda kumkumbusha majukumu yake.
kwamba hii ni fainali, hutakiwi ufanye makosa ya kizembe.
Yes, hii ni fainali, hupaswi kufanya makosa ya kizembe namna hiyo kuigharimu timu. Look at fans, yani watu wanaangalia, angalia kule. Yaani wewe hapana, namshauri kwamba ulikuwa na uwezo wa kufanya chochote kuliko kile ulichokifanya bana.
Ndio
Musa Kamara kama wadudu walikuwa wanatembea kichwani na kama
kiti kikapanda.
I say wadudu walipanda kutoka miguuni hadi kichwani. Yaani kile ambacho alikuwa anataka kukifanya Kamara ilikuwa cha aibu sana, kwa sababu kama endapo wasingemzuia wachezaji wenzake ingekuwaje sijui.
Na David Pasco,
Alipanic, wameshikana, vurumai ilikuwa kubwa sana.
kulikuwa na sababu gani ya kupanic kiasi kile? Kwa sababu ukiangalia wakati anamfuata hakumfuata kwa malumbano, alimfuata kumwelekeza.
Alienda taratibu,
Inaonekana ni mtu ambaye hataki kushauriwa.
hataki kushauriwa.
Na hii ukirejea hata katika mechi ya kwanza ulikuwepo pia pale Morocco, goli la pili ambao wengi wanamlaumu Yusuf Kagoma, lakini pia makosa yalianzia kwake Kamara.
Yes, ilianza kwake. Yeah. Na hakubali kushauriwa. Unajua kwa nini?
Lakini kwa sababu ule mpira kabla ya kupeleka kwa Kagoma alikuwa na uwezo wa kuanza na Karabu au kuanza na Hamza ambao alikuwa karibu yake, akaamua kupiga pasi ndefu zaidi, na alikuwa na kabisa.
Yes, ambayo Kamara ambaye tayari Kagoma ameshafanyiwa press ngumu sana. Kwa hiyo utaona na mbaya zaidi Goalkeeper ambaye hapendi kushauriwa ndio maana anarudia makosa yale yale. Na nimeamini hilo, Kamara ni ego, ni mchezaji mwenye kiburi. Yaani hapendi kushauriwa na kuambilika, na ndio maana leo utaona makosa, atafungwa magoli ya mbali, ya Rashid Chambo alimpiga mbali. Sasa hivi ukisikia tu bana lenga pale, piga mbali. Yaani wewe ukitaka goli piga mbali. Kamara, kwa nini ashauriki? Si ndio? Anashauriwa na Fabrice Luamba Ngoma, jamaa hata hajasikiliza kile ambacho anashauriwa, ameshaanza kurusha maneno, kurusha mikono, yani wanatoka hadi nje pale, wanatoka hadi kwenye pitch, bado vurugu zinakuwepo hadi wanaingia dressing room, mpaka watu wanaenda kusuluhisha pale.
Ambaye amecheza fainali zaidi ya moja,
Pale jukwaani ukiangalia mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
alafu mnagombana,
Alafu unagombana mbele yake huko. Jana jioni tu kabla ya mechi, rais amewaita, amewaahidi dola 100,000 endapo Simba atabeba. Lakini wakati huo pia Simba hao hao uwanja ule, gharama zote za uwanja amebeba Mheshimiwa Mwinyi na kila kitu. Alafu ukiangalia delegation pale kuna watu wa CAF, watu wazito. Berkane wanafurahia kile ambacho nyinyi mnakifanya, wanaamini kabisa kwenye plani zao za kuwatoa mchezoni zimetiki.
mnajichemsha wenyewe,
Waamuzi wanafurahia kwa sababu okay, yes, dawa imewaingia, waendelee kujikaanga.
endeleeni kujikaanga.
Kamara anakataa, karibia dakika hadi 3 wanashikana pale mashati. Yani it was very very bad na haikupendeza kwa sababu mwisho wa siku inaonyesha udhaifu mkubwa sana alionao Kamara, na kwa kile alichokifanya jana alibakizwa uwanjani. Nafikiri kocha alimind, kocha alikasirika sana, alikaa muda mrefu, akashauriwa sana pale ili aache hizo tabia, lakini mwisho wa siku kuna namna ambavyo anaweka nafasi yake rahani. Makosa yake mengi ambayo ameyafanya, kuna mazuri mengi sana Kamara aliyofanya, lakini makosa
Ndio, lakini unaweza ukawa bora, ila ukikosa nidhamu, ubora wako ukafunikwa na utovu wa nidhamu,
kabisa kabisa. Na katika hizi fainali mimi nashangaa Simba walikuwa wanashindwa vipi kumpa Fabrice Luamba Ngoma usinga ule, sio tu kwenye fainali, kwenye hii michuano ya kimataifa ya CAF. Fabrice Ngoma one of mchezaji ambaye ana maturity hali ya juu sana, na kwa kile alicho, alafu ana hekima, ana nidhamu, mtulivu, very calmness, na wala hatambi kwa mafanikio tu alionayo. Kamara jana amedisappoint Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia amedisappoint fans, amedisappoint pia viongozi wa Simba, na naamini kwa sasa lazima watakuwa wamekaa naye chini na lazima watakuwa wanafanya namna ya kupata goalkeeper mwingine ambaye anashaurika. Ukiwa na mtu nyumbani, hata kwako ukiwa na mtoto ambaye hashauriki, amefanya kosa lile leo, kesho anarudia lile, kesho kutwa lile, na ukimshauri hashauriki, huyo mtoto akifikisha miaka 18, anambia bwana baba, katafute chumba, ndakupa hela kuanzia maisha ya miezi 6, nenda ukaanze maisha.
unaleta ubeberu.
Kwa sababu mtoto kama huyo unaweza ukaleta mgeni wa heshima hapo nyumbani akaharibu. Ndo Kamara. Kombe liko pale, mwali uko pale, Kamara anaharibu.
Kamara ameanza kuleta ubeberu,
Sasa Ayoub Lakred Simba walimtoa kwenye mfumo wa TMS, kwa maana mfumo wa usajili, kutokana na kuwa na wachezaji, idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni, ili kutokunyima mianya pia wachezaji wa kigeni kwa sababu ya injury yake, lakini alikuwa na mkataba wa miaka hiyo miwili. Sasa Kamara anashindwa kuelewa kwamba Simba akikasirika, Ayubu bado chuma kipo pale kinaingia. Ayubu hana ego, Ayubu anapiga kazi vizuri, Ayubu ana uwezo mkubwa, watu hawajamfaidi. Kwa hiyo Kamara mazuri yake mengi aliyofanya anaweza kaharibu kwa kitu kidogo, kwa sababu hata chumvi, tone la chumvi linaweza likaharibu pia ladha ya chakula.
inaleta ladha kwenye chakula, lakini pia inaweza ikaharibu vile vile kama ikizidi,
Ikizidi inaharibu nini bwana?
inaharibu kabisa.
Inaharibu ladha ya chakula. Kwa hiyo Kamara makosa mengi jana makosa ya jana ni ile tu kubishana, lakini pia na namna pia alikuwa anachelewesha. Unajua sisi leo we have nothing to lose, yani hatuna muda wa kupoteza hapa. Pata mpira, angalia watu wamekaa kwenye shape gani, piga mpira, tengeneza mashambulio. Anapoteza time, mara anataka kufanya hivi, kurudisha mpira kwa madaha. Wangefungwa Simba si wametoka mchezoni?
Lakini pia tukiachana makosa yake, kipindi cha pili kuna save aliifanya na aliipiga ile rebound, ilikuwa ni Kapteni Dayo ambaye alipiga kichwa kikaenda nje.
Sio kwamba hawezi, anaweza, lakini anahitajika goalkeeper, anahitajika kukaa chini na kushauriwa. Kubali ushauri, pokea ushauri.
Ndio
Hautakuwa mtu wa ajabu kama utasikiliza watu wanasema nini.
Simba tayari wameshafika fainali, wameweka rekodi, wamemaliza nafasi ya pili. Tuzungumze.